Nyota wa mziki wa kizazi kipya Zuchu amelalamika kupitia Snapchat kwamba hayupo sawa kwa sababu yupo single kwa mara nyingine tena, na hili limewashangaza watu wengi sana kwa sababu obvious sisi tulikuwa tunajua kwa hivi sasa mapenzi kati yake yeye na Bwana Simba yako vyema, yani yako vere wanapendana sana na wamekuwa wakionekana sehemu tofauti tofauti za kujidai pamoja, huku pia wakisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii.
Sasa ghafla ghafla tu kupitia ukurasa wake wa Snapchat Zuchu akafunguka kwamba yupo single tena tena, akionekana kuhuzunika sana, jambo ambalo limewashitua watu wengi sana, na wengi wakaanza kuuliza, je, Bwana Simba ameshampiga tukio Zuchu ama imekuwaje? Nini hasa kimetokea mpaka Zuchu aseme kwamba yupo single tena? Wapo ambao wamedai huenda ikawa kiki na kwamba Zuchu anatarajia kuachia ngoma nyingine mpya, lakini pia wapo ambao wamedai huenda ikawa kweli kwa sababu Diamond Platnumz ama Simba hajambo kwa kuwapiga matukio warembo. Vitu ni vingi sana na kila mja anafunguka lile ambalo anahisi ni sawa na sahihi kwa upande wake, lakini pia Zuchu hajatoa ufafanuzi zaidi kuhusiana na posti yake, na hivyo ameendelea kuwafanya watu wawe kwenye zile sintofahamu ambazo zinaendelea kwa hivi sasa. Nimeona wadau mbalimbali kwa social media wamekuwa wakilifungukia hili. Nimeona mpaka Juma Lokole kalishare akiuliza kunani, lakini pia kama mnavyomjua Juma Lokole ni moja kati ya watu wake wa karibu sana, na yeye mpaka kufikia kuhoji hivi lazima tu kuna vitu ambavyo anavifahamu, na ndio maana pia watu wengi wamemuuliza yeye mwenyewe Juma Lokole kwa nini awaulize wadau ili hali anaujua ukweli na vitu kama hizo. So Juma Lokole ameshare kile ambacho amekiposti Zuchu kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akambatanisha na caption akisema mbona ghafla, sijapenda kabisa, akaweka emoji za kulia kama zote. Sasa baada ya yeye kulitia neno kwa namna hiyo, watu wengi pale kwa comment section wakatililika, kila mmoja akitoa la kwake la moyoni, moja kwa moja na kusomea comment. Lakini pia hata wewe unayo fursa ya kunipa kwako comment hapo chini kwenye box la maoni, na nikuhakikishie tu nitapita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Kuna huyu shabiki anasema, sasa Zuchu mama, unadhani huyo Simba alikuwa saizi yako wewe? Una saizi ya kina Lavalava tu, ila huyo humuwezi, utajikondesha kila saa. Sasa huyo anampa ushauri akimwambia alipaswa asiweke expectation kwa sababu Diamond Platnumz sio size yake, yeye ni size ya kina Lavalava. So Diamond Platnumz kuwa naye ni kama alimsaidia tu. Kuna huyo amesema, si ulituambia tutasubiri sana, yani ndo kwanza tunavuka kiti tukae tukisubiri kana banga mapema, umeyapuyanga mapema sana, sijapenda. Sasa huyu anamwambia alituimbia tutasubiri, mbona imekuwa haraka sana, nini mbaya? Kuna huyo pia anasema inakuwaje uwe single wakati wewe ndo ulikuwa unasema tunajiuliza umewezaje? Watu wanamhoji kutokana na yale ambaye amekuwa akiyasema mostly kwenye nyimbo zake, na hata anapopanda jukwani na Bwana Simba ni maneno ambayo anapendelea sana kuyarudia. Kuna huyu pia anasema huyu kuna wimbo anataka kutoa sio bure. Sasa huyu anakataa kwamba Zuchu hajaachana na Simba, bali kuna ngoma inapikwa na ndo anaandaa tension za watu kwa namna hiyo. Kunasema bongo bana, kila kiki, kila bila kiki so issue, acha tusubiri yajayo. Sasa huyu anasema kibongobongo mtu kufanya jambo lake bila ya kiki ni ngumu, kwa hiyo tusubirie tu yanayokuja, maana huenda yakafurahisha. Kuna anasema kiki zenyu fanyeni kazi, msituumize na kiki zenu. Huyu anasema waache kiki na wapige kazi, maana kiki zina mwisho wake. Kuna huyu pia anasema Juma unajitoa ufahamu, sio wewe ulomposti leo Zari na Aristote akamposti Tanasha, msijifanye hamuelewi, nyie ndo mnajua nini kimetokea. So before hii posti ya Zuchu, Juma Lokole alimposti Zari na akadai Zari na Diamond Platnumz walipendezana sana, lakini pia upande wa pili Aristote akamposti Tanasha akidai ilikuwa ni chombo bora ya bosi. So iseni fulani kama kuna mambo hayakuwa sawa, na wale wambea ndo walikuwa.
Wanatutonya kwa staili ambayo wao wanajua. Sasa baada ya hiyo post ya Zuchu ndo watu wengi wakaanza kuconnect dot, matukio yakawa yanaanza kutiririka kikawaida. So wapo ambao wameendelea kuamini huenda ikawa kweli kwa sababu ya zile posti za Juma Lokole na Aristote, huku wengine wakiendelea kuamini kwamba ni kiki. Sasa kuna mwingine anasema naona mziki umebaki kwenye kiki tu, nyimbo haziendi. Huyu anasema mziki umebaki kwenye kiki na ngoma kama ngoma hazitembei kabisa. Kuna anasema anaeleza nani shida zake, wakati aliingia alituambia double again, apambane na maumivu taratibu, mjusi huyu. Huyo anampa chambo Zuchu akimwambia wakati anakutana na Bwana Simba hatukuwepo na hakutujuza, kwa hiyo pia hili la kuachika apambane nalo mwenyewe. Kuna anasema litamkuta hata si kitambo, acha atafute kiki. Sasa huyu anasema saizi anajua anatafuta kiki, lakini pia kaya kijua maneno huumba na huenda yakaumba mambo yakawa magumu sana kwa upande wake. Kuna anasema toka amekuwa na Bwana Simba asituchoshe na sangara tope wake keshaliwa. Watu wanatoa komenti kwa wingi sana, lakini kwa ufinyu wa muda naamini sitoweza kabisa kuzimaliza komenti zote, hivyo naomba niishie hapo mpenzi mtizamaji, lakini pia nakupa fursa wewe ambaye unanifuatilia hapo kutoa ya kwako comment hapo chini kwa box la maoni, ukinipa ya kwako ya moyoni. Kwa upande wako hili limekaaje? Drop comment yako hapo chini, alafu na kuhakikishia nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili. Na kukumbusha pia, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo mie ndo kitu pekee ambacho actually kwa upande wangu utakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.